Shirikisho la soka la Senegal, yaani Senegalese Football Federation FSF, limetangaza kuwa litachukua hatua za kisheria kupinga uamuzi wa Confederation of African Football, yaani CAF, wa kuipa Morocco ushindi wa mezani katika fainali ya AFCON 2025. Katika taarifa yake, FSF imesema itaenda hadi Court of Arbitration for Sports, yaani CAS, mahakama ya rufaa ya michezo, kukata rufaa ikidai kuwa uamuzi huo si wa haki na hauzingatii misingi ya soka duniani. Hatua hiyo inakuja baada ya CAF kuripotiwa kubadili matokeo ya awali ya uwanjani yaliyokuwa yakiipa Senegal ushindi na badala yake kuitangaza Morocco mabingwa kwa ushindi wa mabao 3-0 kwa mujibu wa kanuni za mashindano. Sasa macho yote yanaelekezwa kwenye Court of Arbitration for Sports, yaani mahakama ya michezo ambapo uamuzi wa mwisho unaweza kubadilisha kabisa hatima ya ubingwa huo uliogubikwa na utata mkubwa mpaka hivi sasa. Siku ya jana CAF ilikuja hadharani na kuripoti ya kwamba imeipoka ubingwa Senegal na kuwapatia Morocco baada ya kutoka uwanjani na vurugu ambazo zilikuwa zimeendelea katika fainali iliyokutanisha Senegal na Morocco iliyochezeka kule nchini Morocco, ambapo Senegal aliweza kuibuka bingwa wa mechi hiyo ama wa AFCON 2025, ijapokuwa mechi hiyo ilijaa na matukio mengi zaidi kiasi cha kusimama kwa dakika nyingi zaidi ya dakika 10, lakini mwishoni ubingwa ukachukuliwa na Senegal. Ijapokuwa hivi sasa taarifa mpya ambayo imetolewa na CAF imeweza kuwapatia Morocco, na maswali mengi ambayo yameweza kuibuka ni kwamba kwa nini imechukua muda mrefu na ni hatua gani ambazo zimeweza kuchukuliwa, ijapokuwa kulionekana mzozo mkubwa ambao ulikuwa umeibuka baada ya hiko ambacho kilikuwa kimetokea. Lakini kwa hivi sasa hiki ambacho kinaweza kufanyika na Morocco ama Senegal kitaenda kuacha mdomo wazi. Je, ama maswali kubwa ambayo yanaweza kubakia ni je, hatua gani CAS itaweza kuchukua baada ya hiki ambacho CAF imeweza kuamua?